Tunashukuru sana kwa ibada ya leo, ilikuwa ni ibada njema. Mtumishi ametuelezea juu ya upendo, upendo halisi, upendo wa kweli, upendo unaotoka moyoni. Kwa hiyo tumejifunza jambo kubwa sana juu ya upendo. Upendo unaomaanishwa ni ule upendo hata wa kumweza kumpenda mtu usio mtaka, mtu unayemchukia, ila unatakiwa kumpenda na kumtakia mema. Pia tunatakiwa kumsaidia, tunatakiwa kusaidiana. Lakini jambo la pili alilotueleza, alitueleza juu ya jirani zetu. Hata mimi nilikuwa sijui, hata mimi ulikuwa ukiniambia kabla ya ibada hii juu ya jirani, ningejua ni yule mtu ambaye ananizunguka. Kuna watu wanasoma tunaofanya nao kazi pamoja, tunaosali nao. Kumbe jirani ni mtu yoyote anayehitaji msaada. Hilo ni jambo kubwa sana nililojifunza kwamba mtu yoyote anayehitaji msaada ni jirani yako, haijalishi mnasali naye, ni mtu wa dini tofauti, mtu yoyote, uko barabarani, uko kwenye usafiri. Unajua tuko sehemu ambayo tunakimbizana sana na maisha. Kwa hiyo watu tumesahau, tumeuacha upendo nyuma. Kwa hiyo ni nasema na nimefurahi, nimepata jambo jipya, nimejifunza kitu kipya kwenye ibada ya leo. Sijutii kufika ibadani.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Katika ibada ya leo, kikubwa nilichojifunza ni jirani yangu ni yupi, kwamba jirani yangu ni mtu yeyote, haijalishi ni yule ambaye ninaishi naye karibu, nimejenga nyumba karibu, au yuko mbali, ila jirani ni mtu yeyote na wakati wowote ambaye naweza nikakutana naye, huyo ni jirani yangu katikati ya maisha yangu.
Amen.
Na kingine kwamba katika safari ya mbinguni inatakiwa tutende matendo mema, tusitende yaliyo mabaya, hasa tuishi vizuri na watu ambao wanatuzunguka. Nikitolea mfano, mhubiri ametoa mfano wa Ibrahimu na Lazaro, lakini pia na yule tajiri. Tajiri alivyokuwa duniani aliishi maisha ya anasa, hakujali watu waliokuwa hawana kipato. Lazaro aliishi maisha ya dhiki, ya shida, ya tabu, ya njaa. Lakini Lazaro alipokufa alikumbatiwa na Ibrahimu. Ibrahimu alimpokea akatulizwa katika kifua cha Ibrahimu. Lakini yule tajiri alivyokufa alienda moja kwa moja motoni, akapata shida na mateso mengi. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani inabidi tuishi vizuri na watu, tuwasaidie watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili pia tuweze kupata uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili ya leo tumejifunza neno linalohusu ujirani mwema. Ujirani mwema si kwamba ni yule mtu ambaye unaishi naye karibu au yule mtu ambaye unapakana naye nyumba. Hapana. Ujirani mwema ni kwamba unaweza kukutana na mtu yoyote mahali popote ambapo anakuwa na uhitaji na wewe unahitajika kumsaidia bila kujali kitu chochote. Huo ndio ujirani mwema ambao tumejifunza katika Jumapili ya leo.
Amen. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila sababu ya kushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, ikiwa mimi ni mmoja ya wahudumu ambao tulisimama pamoja na mwinjilisti mwenzangu ambaye amesimama kwenye neno. Tukianza tangu ibada imeanza, tulikuwa tunaona nguvu ya Mungu ilivyosimama. Tumeona ibada iliyokuwa na uwepo wa Mungu. Hakika ibada ilikuwa haikufanyi uchoke. Kija kwenye swala la neno ambalo limesoma kutoka waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, ule mlango wa 5 mstari ule wa 14 na 15. Kuna vitu vingi ambavyo mhubiri amevizungumza, lakini binafsi nilipata kitu kinachozungumzia kuto kufanya wema kwa kuweka mipaka. Yaani kwamba yule unayemtendea wema usitende wema kwa kuweka mipaka. Tukiwa tunamaanisha kwamba labda kuweka madaraja, kwamba huyu anafaa nimtendee wema, huyu anafaa nisimtendee wema, kwa sababu unaangalia labda huyu huwa kuna wakati ananisaidia au kuna wakati huyu mtu hanisaidii. Kwa hiyo mhubiri anasema tusitende wema kwa kuweka matabaka au tusitende wema kwa kuweka mipaka, kwa sababu kama unatenda wema kwa kuweka mipaka, si ile kusudi la Yesu Kristo mwenyewe alivyofanya. Maanake hata tukirejea nyuma tunarudi kutazama Yesu Kristo alivyokuwa anawafuata watoza ushuru, hakuangalia mipaka wala hakuweka matabaka. Kuna wakati yule mwanamke ambaye alienda kumuosha miguu au kumpukuta miguu kwa nywele zake, alikuwa ni mwanamke kahaba.
Yesu anampokea wala hamwekei, haonyeshi kama anamtenga. Kwa hiyo ndicho ambacho binafsi kwenye somo la leo, Jumapili ya leo, limenibariki kupitia mtumishi wa Mungu aliyesimama. Amen.
Amen.
Karibu conference. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amemtumia mtumishi wake Yusufu Chengula, mwinjilisti ambaye leo ametumika katika ibada katika usharika wetu wa Kidugala. Na kipekee mimi katika somo la leo nimeguswa sana na sehemu ya mambo muhimu ambayo alikuwa ametupa katika lile somo la mahubiri kwamba tuondoke na mambo muhimu. Na jambo ambalo limenigusa zaidi ni lile lililosema kwamba tukumbuke kwamba tusipotenda wema mwishoni kuna hukumu, baadaye kuna hukumu. Maanake tusipotenda wema tujue kwamba mbele yetu kuna hukumu na tutahitaji kujibu mbele za Mungu kwamba tuliwatendeaje jirani zetu. Akatoa ule mfano wa tajiri na Lazaro, jinsi ambavyo yule tajiri alitapanya mali, alizitumia mali kwa anasa, na Lazaro alikuwa mlangoni pake, lakini hajawahi kuconsider au kufikiri kumsaidia. Lakini mwisho wa siku ilivyofika wakati baada ya maisha ya duniani, kila mmoja akaenda kwa njia yake. Lazaro akaenda kufarijiwa kifuani mwa Ibrahim, na yeye tajiri akaenda jehanamu. Na sasa baadaye anakuja kuona kwamba hakutenda vyema, anaanza kuomba msaada wa Lazaro kutoka kwa Ibrahim. Na anapoona msaada unashindikana, anatamani hata wale ndugu zake walioko duniani basi wakahubiriwe, wakaambiwe na Lazaro kwamba wasitende mabaya kwa sababu mbele kuna hatari. Kwa hiyo na sisi tujue kwamba tusipowatendea vyema jirani zetu, kuna hukumu ya Mungu mbele yetu na tutalipwa kwa kadri ya vile tulivyotenda. Asante.
Jambo kubwa ambalo nililenga siku ya leo watu walifahamu, na kipekee katika maandalio yangu ya somo kwa nafasi ambayo nimepewa kuhudumu na kuhubiri, ni watu wa ufahamu upendo na kutendeana mema, ule wema usiokuwa na mipaka, ule wema ambao hauangalii kwamba huyu ninamtendea ninamfahamu au huyu ninamtendea kwamba ili nipate kitu, ila ni ule wema usiokuwa na mipaka, ule wema ambao unalenga watu wote. Maana yake wema usiokuwa na mipaka unaweza kumtendea wema mtu yeyote, aidha unamfahamu au usimfahamu. Na huu ndio wema ambao Yesu Kristo alionyesha pale msalabani. Alifanyika kuwa jirani yetu hata kama sisi tulikuwa mbali naye. Kwa hiyo hata sisi tunaitwa kufanyika kuwa jirani na wengine, hata wale tusiowafahamu au hata wale tunaodhani kwamba hawafai au hata wale tunaodhani kwamba si watenda mema. Sasa sana neno ambavyo linatufundisha kwamba tuwapende pia hata adui zetu. Hilo ndio lengo kubwa ambalo nilikuwa nimelenga kufundisha. Lakini yake mambo mawili ikiwepo kwa nini tutende mema, na kinachofuata ni kwamba mambo muhimu ambayo tutakuwa tujifunze katika kutendeana mema. Jambo la kwanza kwamba Yesu Kristo mwenyewe anatuagiza tuyaishi hayo maisha ya kutendeana mema, kwa kuwa ndio maisha ambayo Mungu ametuchagulia. Maanake nje na kutenda mema si kusudi la Mungu na si roho ya Mungu. Mungu anataka tutendeane mema, tujaliane, tuthaminiane, wenye shida tuwasaidie, walio wanyonge tuwashike mkono, tuwainue. Lakini pia kwenye eneo kwa nini tutendeane mema ni sheria Galatia 6:2 kwamba tuchukuliane mizigo. Kuchukuliana mizigo ni kutendeana mema, maanake kuthaminiana. Kuchukuliana mizigo ni pamoja na kulichukua lile gumu la mwingine na kuona namna gani tunamsaidia au namna gani tunalitatua. Lakini sambamba na hilo, katika kwa nini tutendeane mema ni kwa sababu upendo wa Mungu unadhihirika katika kutendeana mema. Upendo wa Mungu unadhihirika katika kutendeana mema. Na tunapotendeana mema ndipo unapodhihirika upendo wa Mungu. Na ni agizo la Kristo mwenyewe kwamba tupendane sote na tuishi wote katika kutendeana mema. Na mambo machache ya kujifunza miongoni mwa hayo ambayo nieleza mengi katika ibada. La kwanza kwamba kutendeana mema kunajengwa katika upendo wa kweli. Hii ni wazi kwamba mtu akimpenda jirani yake hawezi kumtendea ubaya. Mtu akiwa na upendo na ndugu hawezi kumtendea ubaya. Kwa hiyo upendo unafunga vyote. Na jambo la pili miongoni mwa hayo kwamba tusipotenda mema Mungu hafurahi wala hapendezwi. Na kwa sababu hiyo anaeleza juu ya kwamba tutatolea hesabu, tutatolea hesabu. Tutambue kwamba tusipotenda mema Ipo siku tutatolea hesabu. Sasa tujiulize, tutakapotolea hesabu tutakuwa upande upi? Na tutakuwa miongoni mwa wale ambao hatukutenda mema au tutakuwa miongoni mwa wale waliotenda mema? Kwa hiyo kutolea hesabu, tambue kwamba tutatolea hesabu vile Mungu ametuagiza tutendeane mema. Tusipotendeana mema, tutakapoitwa kwa ajili ya kutolea hesabu, itakuwa ni wakati mgumu kwetu na wa hukumu. Mungu anatualika tutendeane mema. Zaidi ya yote, tutendeane wema usiokuwa na mipaka, wema usiotaka kitu, kwamba nitende wema ili nipate kitu, nitende wema kwa kuwa ninamfahamu. Ila sote tu ndugu katika Kristo, sote tunaunganishwa na Kristo kwa neema ambayo ile inayotuunganisha sote, tukiwa tunafahamiana au tufahamiani. Asante.